Informer, inspiré, impacté. Voici MAM Média. MAM Média, la voix qui informe le monde.
Zungumzia. Kumbuka katika unabii wote ambao ulitolewa, hakuna mahali ambako walisema kutatokea na mtu ataitwa Yesu mwana wa Yusufu wa wapi? Wa Nazareti. Hili hautalipata. Lakini manabii na Taurati ilimzungumzia mtu ambaye angeonekana katika dunia, ambaye anaitwa Masihi, anaitwa yule mwokozi wa ulimwengu, na wakatia hapo kriteria ambazo zingefanya watu waelewe kwamba ni yeye. Na ni hizi kriteria, hizi sifa ndizo ambazo huyu Filipo alipokuwa amezijua, alipomuona Yesu anatia kriteria hapo pembeni, anatia na Yesu hapa, anaangalia maisha yake, anasema bila shaka huyu alitabiriwa na Taurati na nini na manabii. Kuko vitu vingine vyenye usingoe wakwambie mpaka jina na hii na hii na hii ili kwamba ujue kama ndilo ambalo limetabiriwa. Wakikupatia kriteria inatosha. Mfano, leo watu wamechanganyikiwa kulijua, kulitambua ni lipi kanisa la kweli. Wangependa hata katika Biblia watie kanisa la kweli la siku za mwisho litaitwa hivi, ile ndo watu wangependa. Lakini kumbuka, Mungu angetia jina kama na hili katika Biblia, kila tapeli, kila escrow angefungua kanisa na litie ile jina. Ni kweli ni uongo? Sasa Mungu akakusudia pahali pa kutia jina akatia kriteria. Akasema watakatifu wa siku za mwisho, kanisa langu mimi Yesu Kristo la siku za mwisho litakuwa na hii sifa na hii na hii na hii. Kriteria zinatosha. Na wakati unapotazama unatazama unasema kriteria ni hizi na makanisa ni haya nayatazama. Kwa hiyo hili ambalo limenenda sawa sawa na hizi kriteria, hili ndilo kanisa la Mungu la siku za mwisho. Je, mnajua kriteria za kanisa la Mungu la siku za mwisho? Mnazijua? Mnajua ni zipi? Mbona mnaogopa? Ninyi ni katika kanisa la kweli?
Ndiyo.
Aha, ndio ndugu.
Liende kwa sheria ama amri 10 za Mungu.
Ndio.
Lina ushuhuda wa Yesu Kristo.
Aha. Inaonekana huyo amaliza, wengine wangali naongeza. Aha. Ya mwisho. Sema sana, mbona unasema kata nguvu? Sema sauti. Aha. Linalo wajali yatima na wajane. Asante. Yeye ameenda katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza aya ya 17 na ndugu ameenda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 12. Hizo ni sifa za kanisa la Mungu la siku za mwisho. Na kitabu tena cha Ufunuo sura ya 17 aya ya 12 inasema hapa ndipo penye subira la watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Ya Yesu. Sasa Filipo naye wakati alimtazama Yesu akasema bila shaka huyu ndiye aliyenenwa na manabii na Taurati. Akamwambia Nathanaeli. Nathanaeli alikuwa ni rafiki yake na naye tutasoma sifa zake. Huyu Nathanaeli huyu alikuwa rafiki wa Filipo. Biblia inasema hivi, ni mstari ule wa 45. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Na Nathanaeli huyu alikuwa ni mdadisi sana. Alikuwa naye ni esprit critique. Alikuwa ni mtu wa kuchunguza sana. Filipo angeachia kwa Yesu mwana wa Yusufu, Nathanaeli hangekuwa na shida. Lakini alipoongeza wa Nazareti, Nathanaeli akawa na shida. Akauliza swali, je, laweza tokea neno njema Nazareti? Yeye alikuwa amesoma, akagundua kwamba kama kutatokea na Masihi hatatokea Nazareti, atatokea Bethlehemu. Sasa huyu Filipo anamwambia ule Masihi inaonekana hatokee Bethlehemu, lakini ni wa Nazareti. Kuna watu wengi ambao watapotea sababu ya kujua sana. Nasema nini? Watu watapotea sababu ya kujua sana. Ndio maana kuna andiko mmoja hivi katika Mhubiri inayosema kusoma sana huchosha mwili. Lakini wanatuambia tusisome, tusome sana. Na Petro akaandika katika ujuzi tutie kiasi, tusome sana. Na wakati tunaposoma sana tusing'ang'anie ka kitu kamoja, tukamate yote. Katika Biblia walikuwa wanaandikwa tena kama huyu Masihi ataitwa Mnazareti. Amen. Na hili inaonekana na Nathanaeli alikuwa hajalisoma. Yeye akabaki atazaliwa wapi? Bethlehem. Filipo wakati wanamuuliza swali la msingi, swali la ajabu la kutatanisha, wanamuuliza laweza neno jema kutoka Nazareti? Nampenda sana Filipo, hakuanza demontre. Akamwambia, juu hutaki niamini, kuya wewe peke ufanye nini? Uone. Bwana Yesu asifiwe. Kuna na watu ambao hauna besoin ya kufanya nao discussion mrefu. Muoneshe vile ambavyo vinaonekana, vitendo ambavyo vinaendelea. Akiona vile atabadilika. Akamwita akamwambia, sina mambo ya kukudemontre, sitaki kukufournir ma preuve, weye njoo ufanye nini? Uone. 47. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli anafika mbele za Yesu, anakuya jionea, aone je, huyu kweli ni Masihi ama nani tapeli kama matapeli wengine. Anapomuona anafika mbele za Yesu, haya sema bonjour wala bonsoir wala bon après-midi. Yesu anamwambia tazama Mwisraeli wa kweli kweli ambaye ndani mwake hamuna nini? Hila. Yesu anatujua kuliko hata tunavyojijua. Yesu alimjua huyu Nathanaeli, na Nathanaeli akashtuka. Angalia mshtuko wake unapatikana hapa. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mti nilikuona. Ukisoma kitabu kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, katika nakala ya Kifaransa wanakiita Jésus-Christ. Katika kitabu kile wanaeleza kwamba huyu Nathanaeli kabla hajakutana na Filipo alikuwa amekaa chini ya mti anapotafakari juu ya unabii wa kuja kwa Masihi duniani, na alikuwa akisoma hasa katika maandiko ya Zaburi, Taurati na unabii wa Isaya, anapotafakari ni namna gani huyu Masihi ametabiriwa na ni namna gani ataonekana duniani na atatembea namna gani. Na ndiyo maana wakati ambapo huyu Filipo alipomwambia huyu ni Masihi, Anatokea Nazareti. Huyu akasema sikusoma kwamba atatokea Nazareti, najua atatokea Bethlehem. Sasa hapa anafika mbele za Yesu. Yesu akamwambia, tazama Muisraeli wa kweli kweli, hamuna hila ndani mwake. Nathanaeli akajiuliza swali, umenijua tangu siku gani? Yesu akamwambia, wakati ulipokuwa ukikaa chini ya mti, kabla hata hujakutana na Filipo, nalikuona. Huyu Nathanaeli alitafuta mahali ambako angekuwa peke yake akiyatafakari maandiko, lakini Yesu alifanya nini? Alimuona. Wapendwa, Yesu atakuona mahali ambako unatafakari neno lake. Yesu atakuona pale mahali ambako umejipatia nafasi ya kuwa katika faraga, umejiizole na unasema hapa nataka niwe na uhusiano wa karibu na Mungu wangu. Yesu atakuona. Yesu atakuona pale kwenye utakaa unasema, Mungu, napenda nizungumze nawe. Yesu atakuona. Yesu alimuona. Nathanaeli akashtuka. Sikia. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu Nathanaeli alikuja mbele ya Yesu, anasema, bon, siko sure, naenda angalia. Lakini sababu Yesu amemwambia nilikuona mahali ambako ulikuwa umejificha, mimi nilikuona, akautoa, akakiri imani yake, imani ambayo ilikuwa kubwa sana, aliposema wewe, nimetambua bila shaka wewe u mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli. Aliposema mfalme wa Israeli, alikuwa anamaanisha kwamba huyu ndiye Mungu wa Israeli. Yesu alizungumza naye na imani yake ikajengwa. Mahali ambapo na wewe utakaa unapojifunza maandiko na tafakari neno, Yesu anaweza akazungumza nawe na imani yako itakomaa. Nipende tu niwaambie kwamba imani ya huyu Nathanaeli hapa haikukomaa kwa sababu ameona muujiza. Ilikomaa kwa sababu amesikia neno la nani? La Yesu. Na ikakomaa. Akasema, wewe Rabi. Rabi maana yake Bwana, Bwana, Seigneur, Bwana. Wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme tafadhali wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kitu gani nimependa tupate katika somo la asubuhi ya leo? Vitu tatu. Kitu cha kwanza, tuwe watu ambao tunayatafakari maandiko. Imani ya Nathanaeli ilikomaa sababu ilikutana kunakuwa base, kunakuwa mahali ambako ilikuwa imekaa. Aliyaamini maandiko matakatifu, alikuwa ameyasoma.
Na hapa alipokutana na Yesu, imani ikajengwa. Tuwe wasomaji. Kitu cha pili, tuwe watu ambao tungependa marafiki zetu nao waje wakutane na Yesu, kama vile Filipo alivyofanya. Filipo anamwona Nathanaeli, anamwambia tumemwona yule ambaye manabii wamemzungumzia. Filipo, Nathanaeli anaanza bishana naye, anamwambia sina cha kubishana na wewe, kuya ujione. Tuwaite watu kwa Yesu, tuwaalike. Kitu cha tatu, wakati tumejipatia nafasi ya kukutana na Yesu, anapotuzungumzia tukubali kunyenyekea mbele zake, jinsi huyo alivyosema, akamwambia wewe ni Bwana wangu. Unyenyekevu, mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli. Tunyenyekee na Yesu atakomalisha imani ndani ya mioyo yetu. Tukifanya yale mambo matatu, hatutabaki hivi hivi tu, lakini tutabadilika siku baada ya siku, na tutaendelea kumfanana Yesu, na anapokuja tutakuwa tuko wakandida wazuri wa kuingia mbinguni. Mungu abariki haya machache kwa jina la Yesu. Swali nyongeza? Haya, nitawasihi tusimame na tuwe na ombi. Mtakatifu Baba yetu, unaishi na kutawala milele na milele, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa kutufikisha hapa, lakini sisi ni wanyonge, hatustahili. Tunakuja kwako ututakase. Ukubali kutufanya wanafunzi wazuri ambao tutakufuata hadi uzima wa milele. Tunawaombea wagonjwa wetu, tunawaombea wenye mahitaji mbalimbali. Wewe unaisoma mioyo jinsi ulivyosoma moyo wa Nathanaeli, tunakusihi usome mioyo yetu na ujibu kwa matatizo yetu. Asante sababu utatenda haya ambayo tumekuomba na zaidi ya hayo, kwa kuwa tumeomba yote katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu na atubariki sote.